All right, a very good morning. Being on a Tuesday, 15th of April, and it's the year of 2025. Welcome to Morning Zoo, and this is where we give you update in matter concerning politics. We dive into fashion, we dive into entertainment, and also we dive into sports. Welcome to Morning Zoo. My name is Mbogo Felix, and today I'm privileged to have two ladies in the studio. Kindly introduce yourself.
It's a very good morning. Welcome to the Morning Zoo. My name is Frida Kahiga.
Okay, morning our viewers. My name is Beatrice Awor. Stay tuned. Remember, this is the place where we tell you what happened, what's happening, and what is expected to happen. So we expect you to stay tuned.
The empty seat is for one of our colleagues, Anthony Mboro. Akitupata ni sawa, akipata tukiwa tumeenda haina shida.
This traffic. Yeah.
Alright, we start. I have the standards.
I have the niko na Taifa Leo.
And I have the Daily Nation.
And mambo ambayo imetiliwa mkazo kwenye the standards, wanasema General Ogolla's last wish. Huyu alikuwa kiongozi na aliweza kuaga year 2024. Ni hadithi ambayo tutaipata kwenye kurasa wa 4. Vile vile naona government threatens to shut the Standard Media. Yes, in page 2. In Taifa Leo wanasemaje?
Nikiangalia hapa kwa cover page naona picha ya ODM Raila Odinga na inasema midomo miwili ya ODM na wanasema ni kinaya. Tangu kinara wa ODM Bwana Raila Odinga aanze ushirikiano na serikali ya Rais William Ruto, chama chake ni mnara wa Babeli. Ipo kambi ya makombora dhidi ya serikali kila inapokosea, lakini upande wa pili kipo kikosi ambacho hakina tofauti ya kwaya ya sifa ya serikali. Hiyo unaipata ukurasa wa pili.
Okay, and on the Daily Nation, the story on a bold, it's why is Kenya still in Haiti? That's hiyo ndio iko kwa bold. And another one, death on two wheels. That's the boda boda. And covering on my brother's side on People's Daily, because I ndo na cover hiyo part ya, yeah.
People's Daily.
So on the cover page on People's Daily, on bold is Kenya's face of tyranny wastage. It is a state of national despair. We are witnessing a regime that is systematically dismantling democracy, governance, and civic freedoms. I see uso ya Ruto imewekwa hapo. And also another story is why the Gen Zs are the new billionaires.
All right. And before we dive into page 4, remember to follow us on our social media platforms: Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity, TikTok, Kings TV underscore 13. Now going to page 4, General Ogolla's will. His wife and two children inherited all his wealth, while his relative received good wishes. The Chief of Defense Forces died on April 18th of 2024 in a military chopper crash, and that marks 1 year since his demise.
Yeah, it's a year past.
And
Yeah.
some of speculation says that it was a planned. Some says that it was not planned. It is
An accident.
an accident of a plane.
Yeah.
The CAF 1501 plane which killed General Ogolla. Wanasemanga ilileta shida kwenye engine, but Kenyans never believe so.
Ilileta.
Wanasemanga it was planned.
It was. Unajua Kenyans wanapenda beliefs mingi mingi sana. Woga wa accept mtu akikufa amekufa tu hivyo. Lazima tu walete tu tu maneno maneno tu.
Lazima walete visanga tu ndani ya.
Siasa. Masiasa siasa.
Alright.
Imekuja.
Wanasema on July 11th, 2012, the soldier penned a will on how he wanted his earthly wealth to be shared when he died. Alikuwa ameandika 11 years or 12 years before he died, the will, na akasema his wife And two children would share all his pension compensation and gratuities from his service in the armed forces, 50% for the widow and 25% for each child, which are the children are Joel Rabuku and Rona Achieng. Kwa hivyo General Ogolla alikuwa ameandika will yake na akasema 50% should go to the wife and 50% iende kwa watoto wake wawili, of which watoto walikuwa wagawane 50 ama 25 25.
25 25. Yeah.
Na alikuwa amesema all properties not included in the will to be shared by his two children. Kwa hivyo alikuwa wamewaambia ile mambo ambayo wataona haijawekwa kwa will, hizi vitu zingine the children should take over and all personal clothing to be banned. Alikuwa amesema hivyo. His son to get a property in Siaya. Huyo kijana mwenye anaitwa Joel alipata nyumba pale upande wa Siaya, na pia akapata Pangani nyumba pia pale Pangani Shopping Center. His son was also personal belongings. Vile vile ni alikuwa achukue vitu kama picha za General Ogolla. Achieng was to get her grandmother's Bible. Inasemekana hii Biblia General Ogolla hakuwa anaiweka chini.
Okay.
Alikuwa amepewa na mama yake,
A family property.
of which aliachia sasa binti yake, and ilikuwa Biblia ya Kijaluo.
Okay. Oh.
Also Ogolla also gifted her another property near Pangani Shopping Center. His widow would get a property at Hatheru. His son and daughter would jointly manage the estate. To all relatives, aliwaambia good luck. Hapa ni kama aliwaambia mtu ajipange.
Kila mtu na mzigo wake.
Ajipange.
Mtu ajue penye atatoa mali yake sasa.
Eh.
Kwa maana hapa aliwaambia, alikuwa ameandika to all my relatives good luck.
Okay, tukikuja kwa People's Daily ya our brother, hiyo story ya Kenyans facing a running wastage on Ruto's government, tunaambiwa inapatikana page 4 of 6. Page 4 of 6, venye tunaambiwa like it's being said like that Ruto's hiyo hizo ni zenye anaendaenda hizo ma tour around Kenya, yeah.
Tour kwa Mlima Kenya.
Like ina spend, inachukua pesa mingi, yeah, a lot of money.
A lot of money.
And it said here, let me see.
Actually the Kenyans are saying hizo pesa anatumia kutembea hizi tours zake, it's high time for him to start working.
Yeah. Yeah, and here it's written, in the 2023 to 2024 financial year, the Auditor General reported that the national government spent 27.2 billion shillings on travels. Top officials used 8.1 billion shillings for domestic travels and 9.2 billion shillings for international trips, making one of the largest travel expenditure in Kenya history. So like na yeye mwenyewe anasema like hiyo kutravel si ya leisure, ni ile kubring government near to the people na kusikia maneno ya watu ndo ajue what the citizens are saying.
Yeye ndo wa kwanza. Unajua still the citizens ndo wanaumia because hapo huku nje barabara hazijatengenezwa, bado mambo ya SHA inaleta mshike mshike,
Yeah, kabisa. Yeah,
chakula bado imepanda, high cost of living bado iko juu.
kabisa. Kitu nimeona imenini tu jana, hiyo story ya petrol.
Petrol ime decrease.
Petrol tu ndo ime decrease kidogo na 1%.
Na ni ile super petrol.
1 point.
Na raia wanateta kuwa pesa mingi yenye anatumia ni kwa hizo tours zake.
Na like ukiona hizo ma 2.27.2 billion, hiyo ni pesa mingi na
Instead of him work,
Ni kutembea tu.
tour.
anatenga tu na akitembeanga.
Anasema like akitembea anaenda kuangalia hizo projects, ongoing projects, and the projects hakuna like yenye imesimama tukasema hii ndo project amefanya.
Anaweka chupa saba juu na magari msafara hivi
So terrible.
Kutembea tu.
bila mtu.
Na kuhonga watu wakuje kwa manda au kwa nini kabisa.
Kwa mkutano zake. In Taifa Leo.
Hapa Taifa Leo naona kumbe polisi wanauzia raia vitoa machozi. Siku hizi unapata hadi raia wako na hizi tear gas.
Aya, Kenya imefika hapo
Wako nayo?
Iko ukurasa wa 4 Taifa Leo.
kwenye Taifa Leo.
Wanasema raia siku hizi wako na hizo tear gas na inasemekana ni polisi wanawauzia. Kwenye ukiangalia hapa Kenya wenye wanafaa kuwa na hizo tear gas ni polisi, lakini sasa unapata hadi raia wako nazo.
It's only the police. Hadi polisi wamegeuka kusema everywhere is business. Tunapata kidogo kidogo washauza hadi mabunduki zao.
Everywhere is business.
Labda kuna mshahara inatosha.
Eh?
Sasa watumie the available facility, the available materials kupata pesa.
And yet, lakini the government I think iliallocate I think pesa mingi sana kwa hawa mapolisi. And yet hawa mapolisi ndo pia tunasikia wako na maskando kadha kadhaa.
Lazima unajua Kenya ni kukua mjanja, lazima ukuwe mjanja ndio survive. And talking about police, hapa on Daily Nation maneno yenye imetiliwa mkazo ni why is Kenya still in a Haiti? Hiyo story ya Haiti imekuja tangu last year, right? Si ndio?
Yes.
So tunaambiwa burden, kuna burden and China and Russia voted the USA push on UN peacekeeping force. Na kulikuwa na hizo nini?
Pledges.
Yeah, hizo pledges zenye walieka na tunaambiwa pledges, wakiangalia the amount ya pledges zenye hizo countries zote zilieka, including Canada, US, Germany, Korea, France, Spain, Italy, Turkey na Singapore. Ukiongeza hizo pledge zao zote inakuja 14.3 billion shillings. Hiyo ni pledge of which hawajatoa kabisa.
Pledges. Hawajatoa.
Na Kenya imetoa 4.6, like sasa unajua bado imebaki kwa Kenya juu Kenya ndo ilikuwa inaenda.
Na bado polisi wako pale Haiti.
Bado wako huko, so Kenya has to kupeana hiyo 4.6 billion shillings. Na unaweza imagine how Kenya is right now na hiyo 4.6.
4.6. It's a lot of money.
A lot. Imagine like tunafaa kupeana hiyo pesa na sisi ndo tunahitaji zaidi ya hiyo pesa.
Na tukiwa kwa hiyo stori ya Haiti, inasemekana polisi wawili wa Kenya wamekufa.
Na pia Unajua sasa Kenyans hadi familia zao Kenyans ndo zinaumia because ukiangalia hiyo gazeti it explains more that ile kikosi iko huko sasa ndo imepata nguvu.
Kabisa.
Sasa hawa polisi wetu wa Kenya they are in great danger.
And actually, there's a question here. Two allied police officers are dead, while two others are seriously injured. 10 months into the Kenyan-led multinational security mission in Haiti, many of the countries that pledged monetary on the other support for the operations to stabilize the general Caribbean nation have since kept away, leaving President William Ruto to his government to do the heavy lifting. So na hizo pledge hazikukuja, so like bado inabaki tu kwetu.
I think president anafaa kurudisha hawa watu Kenya because hii sasa imekuwa a serious case na pia inahatarisha maisha yao because juzi tuliona mwingine alienda missing and I don't think amepatikana. So the government should work on that. Tukiangalia another story in the Standard, page 3, police hunt for a man who hung on a chopper. It is believed that alikuwa ameenda harusi ya Prince Indah. Prince Indah and a 30-year-old man who was seen dangling beneath a helicopter during a musician Prince Indah traditional wedding in Rapogi village, Uriri, Migori County on Sunday evening has gone into hiding, prompting a police manhunt. You see, this is
Crazy.
huyu ni wazimu huyu.
You know, The Luos wanakuanga wamepewa three titles.
Huyu ni wazimu.
Wanaitwanga the L triple J. Jaluo jinga jeuri. So hiyo ni jinga na bado ni jeuri. Like how unawezaje climb kwa aeroplane?
This is committing suicide.
What do you expect in the next few minutes? Si ati in the next hour, few minutes tu utakuwa umekufa.
Gazeti la The Standard linasema alibahatikia kwa sababu the pilot alimuona na akaland kwa a nearby shamba ilikuwa hapo and alikuwa anaitwa hero by the wakazi wa Migori. Wakimuona wanamchukua juu wanamuita hero.
I don't think na deserve hiyo jina.
Hero, hero. Na hadi yeye akienda mahali anasema mimi ndo wa kwanza kuingia kubebwa na ndege.
Maybe alikuwa ametamani kubebwa nayo.
Yeah, like seen ama
And alikuwa in the beginning alikuwa anaonekana ni kama anaitisha kitu kwa ndege.
yeah, kuna venye alikuwa na plead na wao, but alikuwa anarudishwa nyuma and I saw the video. So since hawakusikia kilio chake, akaamua kufanya kenye akili yake imemfikisha.
Sasa polisi wanamhunt na inasemekana amezima simu, hajulikani kwenye ameenda. Hero wa Migori amego missing.
And looking on another story, death on two wheels. Boda bodas killing more people than cars in road crashes. The story is seen on page 2 on Daily Nation. So hii story ya boda boda riders imekuwa yeah, imekuwa too serious.
Imekuwa balaa.
Tunaambiwa 301 numbers of motorcyclists killed in road crashes between January and March. 301 January and March, hizo tu ni 3 months peke yake.
3 months peke yake.
Na tunaambiwa 130 motorcycles passengers killed in crashes between January and March. My God.
It's very serious. Ni bodaboda.
Motorcycle passengers 130 na tuko na 301 motorcyclists.
Ni bodaboda riders, ni barabara iko na shida ama namna gani?
But unajua, like I think in both au riders na njia pia. But sasa unajua, like unajua boda boda riders na mi waona hadi tukitravel, like tukiwa kwa barabara, venye tu waga wana overtake, venye wana ride hizo bicycles, hata ukiangalia wengine wana post wakifanya hizo games, like unaona mtu anafanya tu vituko kwa barabara.
Vituko zake.
Vituko kwa barabara na njia kwa barabara ni place ingine watu wanafaa ku take it serious.
They still need to be careful.
Yeah.
Tukiwa hapo Taifa Leo wanasema bodaboda zinaua kuliko magari, au ni NTSA wanasema.
Kwa hivyo hii gari ya miguu mbili hii inafaa iangaliwe.
Kabisa.
On page 23 in the Standards, I see body of a girl burned after refusing to marry man 55 years old. Walichoma mtoto wenyewe. 17-year-old Gala Aden Abdi was killed in Wajir sorry, for refusing to be married by a 15-year-old man.
Kwani watu bado wako huko nyuma
It's very bad.
kwa state ya kuforciwa ku get married to an old person?
And unasikia 17 years old.
That's so painful.
Msichana ni yako 17.
Naenda amechomwa.
Anataka kuolewa na 55 years old. Na yeye akakataa.
That's very painful. Like watu wanafaa kuchukuliwa nini mashtaka juu ya hiyo. Like ni kama wame nini wame commit murder on a forceful situation.
Gala, who is a refugee, was reportedly killed on March 27th of 2025, and her body was burned beyond recognition after she resisted being forcibly married off. Kwa hivyo hadi aliuliwa last month,
The last month.
date 27.
Watu wanafaa like wanafaa kwenda huko waangalie juu maybe si yeye peke yake. Labda si peke yake anakuwa kwa the same situation. And coming back to Daily Nation, there is a story here: jailed for 81 million shillings scam. My identity was stolen. Hii ni story ya a man called Mr. James Kariuki Thiongo, who has been in Dubai prison over electronic fraud committed by an unknown person using an identity, according to his attorney. So hii ni story ya huyu mtu alienda Dubai ku apply hiyo kazi ya kuwa security guard. So after that hakupata hiyo kazi. So kwa hiyo situation ya kutafuta another chance, si ndio? Then akapatana na mtu kutoka Nigeria. So mtu Oga akamwambia ampe hizo identity cards zake, hizo ma personal identities, amtafutie kazi.
Oga.
So like unajuanga mtu anakuanga kwa desperate situation, ukifika place kama mtu anakwambia leta ID, leta kila kitu nikwambie kenye nitakutafutia kazi.
Sure.
So after amepeana, the man got lost, and after that yeye alikuja akashikwa, akaambiwa kuna hii issue ya mtu ameiba 81 million shillings using your identity.
Oh, so sad.
So ako in jail.
Because of that.
Hizi ni mambo zinaendelea because ukisikiza hadi kesi ile ya Nduta, Nduta said that alipewa bag of which akaambiwa atransport place fulani na yeye hakuangalia nini iko ndani.
Na ni hivyo alishikwa.
Hivyo ndivyo tu alishikwa.
Hivyo the same same pia kuna mwingine alishikwa India with the same two situation, anaambiwa, "Can you carry for me this?" Na yeye pia kubeba tu bila kujali, na ni hivyo alishikwa with drugs.
Now we go to page 2 of the Standards. Government moves to silence Standard Group in license row. Hii imekuwa inaandika ile gazeti ya The Standard newspaper. Vile vile inahusika na KTN, Radio Maisha, Spice FM na Berur FM. The government, the state owes the media house 1.2 billion in unpaid advertising bill fees, advertising fees. Wanasema wanataka kuifunga and because imekuwa ikiongea ukweli sana. Wanasema the Standard Group inaongea ukweli sana and the government wanataka kutoa hizo license zao.
Juu ya kusema ukweli sana.
And this was the first newspaper, I think in 1902.
Does this mean like hizi newspapers zingine zinasema uongo ama ukweli sana ndio wajafika kwa sana?
Hawa wanaingia sana, hawa wanaingia ndani sana, wanaguza roho kabisa.
Kama the Butere Girls.
Hawa wanaguza roho kabisa.
But si poa, like hiyo ni kama sasa hakuna democracy again in the country. Hakuna ile democracy. So mtu akisema mbona wafanye kenye hawataki isemwe? Wanafaa kuacha hii kenye hawataki isemwe, wasifanye ndo like vitu kama hizo. Sasa wakifunga hiyo company, so watakuwa wamefanya watu wamekuwa employed in that company hawatapata job.
Hawatapata kazi.
And coming back to People's Daily, kuna hii story ya why the Gen Zs are the new billionaires. Inapatikana page 7.
Ma-Gen Z washaomoka.
Wanaomoka kuliko wazazi.
Washakuwa matajiri.
Kabisa kabisa. Tunaambiwa like sasa hii story yao, tunaambiwa towns like Nairobi, Kisumu, Thika, Ruiru na hizo ndizo places zenye zinaonekana zita develop sana in 2025 due to the rapid consumers ya Gen Zs venye wana buy, wana support a lot in economic na food buying, clothing. Yeah.
Wamepata pesa sana.
Watatuambia tu penye wanapata hizo pesa, tunazihitaji tu pia sisi.
Pia sisi tunazitaka.
Kabisa.
Protest bill comes back to haunt Ruku during CS interviews. Hapa naona Geoffrey Ruku, nominee for Public Service Cabinet Secretary. Pia wako na Hannah Cheptumo. Pia yeye ako nominee for Gender and Culture Cabinet Secretary. Net worth ya Geoffrey Ruku inakuja 377 million. Net worth ya Hannah Cheptumo inakuja 420 million. Now, Mbeere North MP said his proposed bill did not seek to limit rights for protesters but protect non-participants.
Yeah. On Daily Nation, yes.
Daily Nation.
Tunaambiwa hapa on the same story wameandika past ghost haunt Ruto CS nominee during vetting by House Committee. So I think past ghost haunt yake, like alikuwa amepitisha sheria kwa bill akisema watu hawafai kufanya democracy hizo, kufanya maandamano, alikuwa anakataa story ya maandamano.
And the internet never forgets.
So like unajua ilimhaunt, yeah.
Imemrudia sasa.
Wanasemanga dunia ni mzunguko.
Ni tu alikuwa pale anainua mdomo anasema hivi na hivi na hivi. Sasa ona sasa penye
So alipata hard time by the way, juu obvious alikuwa questioned na hizi story ya venye hizo vitu alikuwa anapitisha.
whatever he said is being used against him in the court of law.
Kabisa.
Hapa kwa Taifa Leo, kwa hiyo stori ya Ruku, wanasema Ruku atolewa kijasho ushairi wa uwaziri, iko page 3 kwa Taifa Leo.
Unasikia Kiswahili venye ni tamu, atolewa kijasho. Leo ile jasho alikuwa ametoa hapo
Asimame kimwanaume basi.
ni mingi sana.
Eh. Unaona wanasema think before you leap.
Chenye unaongea unaangalia sana.
On the cover page still on Healthy Nation, tunaambiwa the long road to UHC. UHC ni Universal Health Coverage to the viewers. Okay, the story is like 12 years after the government started the universal health coverage agenda, which was billed a cornerstone of quality and affordable healthcare for all, Kenyans are still struggling, which crippling cost of independent what inadequate service. Where did the country miss steps? And it is too late to correct the mess. Inapatikana page 4 and 5. So hii ni story ya health, hiyo health. Tunaambiwa walieka some nini. Witness recounts how man saw his no, not that one. Page 4 and 5.
Nimepotea.
But it's still the same. 4 and 5.
Wacha tuingie kwa hapa ukitafutanga hiyo. Portland Cement MD appointee now in court on forgery charges. This is a man who is a businessman called Bruno Oguda Obada. And Obada charged at Mavoko Court with the forging documents and radio communication license.
Alikuwa ameforge documents.
Hii ni mambo inatokeanga sana sana in our country, kuforge document, of which is a very bad. Hii ni mbaya sana, itakuletea mashida zingine.
Yeah, inakujanga ikiwa open. Like I see here wameandika page 4 and 5, but kukuja hapa the story is not here. I don't see it. So but this is just the story of health, universal health. Because hapa nikiona naona sura ya Ruto, ya Uhuru and others. Yes, naona Martha Karua. So like wali launch hii project and the project it's not working under health. Juu walikuwa wanasema health watu watakuwa wanapokea health for free. And it's not working.
Because of time, we go to page 40 and sports, and I see today's in Champions League fixtures. Aston Villa will face PSG at 10 p.m. Dortmund will face Barcelona at 10 p.m. That is from the sports desk. And now we tutoke, and I think final remarks tukitokanga.
Imekuwa session mzuri. My name is Frida Kahiga. Thank you.
Right.
And I am Beatrice Awor. See you next time. Stay tuned.
The empty seat was for one of our colleagues.
Yeah.
And imagine sasa ndo nafika tukimalizia, of which is okay. Kuchelewa si mbaya kuliko kufika.
Heri kuchelewa kuliko kukosa kufika. Okay.
Atakula kawali kidogo kenye kapale chini. So thank you guys for tuning in Kings TV. This was Morning Zoo. Thank you for joining us, also you ladies today. See you next week, God willing. Have yourself a lovely day. My name is Mbogo Felix.